Bora Ibra, watu wanajenga. Ibra, watu wanajenga. Yaani sisi tunakaa kijiweni hapa, watu wanajenga. Unakuta mtu ana bonge moja la mjengo, afu kijana mdogo mbichi. Sasa yote tisa, juzi nimekaa maskani hapa, nikapigwa simu. Bora mwane tuletee mwanangu ile madumu mawili. Nikanyanyuka baba kwenda kule, nikajua Uswahilini. Kule maisha safi, afu mjengo wa kwenda. Yaani kitendo cha kuingia tu hivi ndani, nikasema hii Masaki. Kumbe ni huku huku mwanangu mtaani. Afu tunaishi nao tu hapa vijana wadogo wabichi. Alafu vijana wapo hapa, usicheke mwanangu. Mimi nakwambia kweli, ujue tunaishi mtaani hapa, alafu watu wana maisha mazuri ujue. Ila yote tisa, mimi nikajiuliza maisha yao wanapata wapi? Lakini nikaja kugundua vitu vya kulisi. Unajua mzee anavyoacha mali biashara, afu kaja ukaendeleza, lazima utakuwa na nini? Na biashara zako na maisha mazuri kupitia vile vitu ambavyo mzee kafanyaje? Kaviacha. Alafu kitu kingine mwanangu, mimi natamani sana ile maisha. Yaani natamani sana ile maisha mazuri Doni. Ile maisha matamu. Kwa sababu mtu anakuwa na mjengo wako mzuri, unakuwa na nyumba yako nzuri. Pati stress kama ninavyopata stress na biashara zangu mwanangu hizi hapa. Lakini sasa kupata yale maisha kuyapata, sidhani. Kwa jinsi alivyo kwangu hivi, sidhani kwa kweli mwanangu.
Wandindi, kila mmoja na jambo analopenda lipate kila siku. Jambo hilo linamsumbua moyoni mwake. Akilipata jambo hilo angalau kiwa moyo wake itapungua. Hii tunaita matamanio ya moyo. Ili ufike kukidhi matamanio ya moyo wako, lazima kwanza uwe na imani na wewe. Hauwezi kukidhi matamanio ya moyo wako kama wewe mwenyewe hujiamini, na pia hauna imani kama jambo hilo unalolitamani unaweza kulikamilisha. Na pia imani haitoshi na kujiamini pia hakutoshi. Silaha mojawapo inayokufanya usonge mbele ili uweze kukidhi matamanio yako ni wewe kutokata tamaa. Ukitaka kuishi kwa furaha na amani, basi jizoeshe kuishi kwa kujiongelesha chanya. Mfano, ukijitazama kwenye kioo na kujikuta una kasoro, jiambie wewe ni mzuri, smart, gentle. Kujiambia chanya kila wakati ni ushindi katika kuelekea mafanikio yako. Yes, I can do it, na sio I can't do it. Mara nyingi mshindi ni mshindwaji aliyejaribu mara nyingi bila kukata tamaa, sababu wewe ni wewe na hakuna mwingine. Kujieleza hasi ni sana kujilinganisha. Unajilinganisha na fulani, unajilinganisha na msanii maarufu au mchezaji mpira maarufu. Huku ni kujikita zaidi katika udhaifu wako kuliko kujikita zaidi katika ubora wako. Katika maisha, tambua mtu wa kwanza ni wewe. Kujipenda wa kwanza ni wewe. Kuwa wewe ndio wafuate wengine au mwingine. Jipende kwanza wewe ndio mpatie mwingine. Jipe furaha wewe mwenyewe kwanza ndio mpatie mwingine. Wa kwanza kuwa wewe na pili awe mwingine. Jieleze kila siku kuwa mimi ni mshindi, basi utashinda tu, wala usikate tamaa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.